Hii ni kusema kwa kila Watanzania 100, Watanzania mpaka 14 wana ugonjwa wa sugu wa figo.
Katika maadhimisho ya siku ya figo duniani ambayo yamefanyika mkoani Arusha, imeelezwa kwamba kati ya Watanzania 100, Watanzania 14 wanaugua ugonjwa wa figo, huku katibu wa chama cha wataalamu wa figo Tanzania akisema kwamba tahadhari zinapaswa kuchukuliwa ili kukabiliana na ugonjwa huo.
Mimi naitwa Profesa Pascal Ruggajo, daktari bingwa wa magonjwa ya figo, profesa wa medicine, lakini leo hii nimekuja hapa kama rais ya ara ndogo wa chama cha wataalamu wa figo Tanzania. Kwa nini tuko hapa? Leo hii tuko hapa Mount Meru Hospitali kwa sababu leo ni siku ya kuadhimisha siku ya figo duniani. Siku ya figo duniani huadhimishwa kila Alhamisi ya pili ya mwezi wa tatu, na mwaka huu tumetimiza miaka 20 kidunia kuadhimisha sikukuu hii. Tanzania tumeanza kuadhimisha sikukuu hii toka mwaka 2014, na leo kimsingi kauli mbiu ya mwaka huu inasema tuwajali watu na tutunze sayari. Sayari kwa maana ya dunia na mazingira yake, kwa sababu tunaamini mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira una uhusiano na magonjwa ya figo. Kwa hivyo leo tulikuwepo hapa, ambapo hapa shughuli zetu nyingi tunazofanya ni kueneza elimu ya figo ili watu waweze kufahamu visababishi na vichochezi, lakini pia waweze kuchukua njia za kujikinga na maradhi ya figo. Vile vile hapa kuna shughuli za upimaji kwa maana ya upimaji wa afya, kuzifahamu namba zako, shinikizo la damu, kisukari, kiwango cha protini kwenye mkojo, uwiano kati ya urefu na uzito, ambavyo hivi vinakupa ishara na vinakupa pia rejea wakati ambapo utafanya tena mwakani ili kuweza kuona una hatari kiasi gani ya kuingia kwenye ugonjwa wa figo.
Hali ikoje kwa sasa?
Kwa dunia magonjwa ya figo sasa yametoka kuwa ugonjwa namba 17 mwaka 1990 mpaka ugonjwa namba 6 sasa kwa kuchangia idadi ya vifo duniani. Kwa Tanzania asilimia kati ya 7 mpaka 14 ya Watanzania wana ugonjwa sugu wa figo. Hii ni kusema kwa kila Watanzania 100, Watanzania mpaka 14 wana ugonjwa wa sugu wa figo.
Sababu kubwa hasa ambazo mmebaini zinazosababisha hii ni nini?
Kwa kiasi kikubwa ni shinikizo la juu la damu, magonjwa ya kisukari, lakini pia na matumizi ya vilevi, matumizi ya tumbaku, matumizi ya vinywaji vyote ambavyo havijathibitishwa, lakini pia na matumizi ya dawa vyote za hospitali na za kijadi ambazo hazijathibitishwa wala kuidhinishwa na vyombo husika kwa usalama wake.
Mboga ni muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapunguza kiasi cha mafuta mwilini, lakini nje na kupunguza kiasi cha mafuta mwilini, hata kwa wale ambao wanapungua uzito ni sehemu nzuri pia ya kuanzia tutakapoongeza kiasi cha mboga. Lakini hata kwa wale wenye changamoto ya sukari, mboga na zenyewe ni muhimu katika kuhakikisha kwamba kiasi cha sukari kinapungua. Kwenye mboga hapa nizungumzie sehemu kubwa sana ni kwenye maandalizi. Kuna wale ambao wanasugua mboga kama jinsi, hiyo tunaomba tubadilishe. Tunatakiwa tufikiche mboga zetu, tunazifikicha kama unavyofikicha sabuni ya unga, tunaiangalia kama ina wadudu, na unaosha mboga ambayo tayari imeshachambuliwa. Usioshe mboga ambayo haijachambuliwa, unaosha mboga ambayo umeshaichambua na ukajua kabisa kwamba hiki nilichokichambua kinafaa kwa kuliwa. Kwa hiyo sasa ndo tunaiosha, lakini kwenye kuiosha tunaosha polepole kuhakikisha kwamba hatuondoe zile virutubisho vilivyopo. Lakini pia sanjari na kuandaa kwa staili hiyo, pia kwenye wakati wa mapishi kuna wale ambao mtandaoni tunafundishana kwamba mboga unachemsha. Habari ni kwamba mboga haichemshwi, mboga inapikwa. Tunafaa tuweke mafuta, tunafaa tuweke chumvi kwenye mboga, tunafaa tuweke karoti kwenye mboga, kwa sababu vitamini zilizopo kwenye mboga ni zile ambazo zinategemea mafuta ndio ili iweze kufyonza. Na kama hauweki mafuta, maana yake itaingia na itatoka kama ilivyoingia, haitatupa zile faida ambazo tunazitegemea kuzipata kwenye mboga, mathalan vitamini A, vitamini D kwa ajili ya kusaidia insulini kufanya kazi vizuri.